Baada ya hiyo sala yake, malaika Jibril, Mungu akamwambia Jibril kuwa hakika nimeumba viumbe wengine wakubwa zaidi yako. Jibril akashangaa na kutamani kuwaona hao viumbe wengine wakubwa kuliko yeye. Kama yeye Jibril akisimama miguu yake inafika ardhi ya saba, kichwa chake kinafika mbingu ya saba, na akichanua mabawa yake mawili anaweza kuifunika dunia baina ya mashariki na magharibi. Inakuwaje Mungu aseme ana viumbe wakubwa zaidi ya yeye? Jibril alimwomba Mungu amuonyeshe viumbe hivyo, na Mungu akampeleka malaika Jibril katika arshi yake, yaani kilipo kiti cha enzi. Hapo wako malaika walioshikilia kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu. Jibril alipowaona malaika hao ni wakubwa mno, yeye na urefu wake wote aliposimama bado alikuwa chini mno, mbali kiasi ambacho hata alipotoa salamu kuwasalimia malaika hao hawakumsikia. Baadaye mno ndiyo mmoja kati ya malaika hao akahisi kuwa anasikia sauti kwa mbali huko chini, na akamshika Jibril na kumuinua kumpeleka sikioni mwake ili wamsikie sasa na kumuona. Mashekh wanasema Mtume Muhammad alipata kusema umbali toka bega la malaika hao mpaka kufikia sikio lao ni safari ya miaka 700. Iko hadithi miongoni mwa Waislamu inasema kuwa Nabii Musa kwa utashi wake wa kibinadamu alipata kumuuliza Mungu, je, hauoni kuwa kama umeumba viumbe wakubwa hivi basi wanaweza siku wakaanzisha uasi na kukupindua? Mungu akamwambia, kwanza malaika nilivyowaumba nimewaumba kuwa watiifu tu kwangu, hawawezi kufanya hivyo. Na hiyo ni sifa mojawapo ya malaika. Lolote analolisema Mwenyezi Mungu atakalowaamrisha hawaulizi wala kupinga, wanalitekeleza kama lilivyo. Halafu Mungu akaendelea kusema, lakini pia hata kama ingewezekana kwao kufanya uasi, basi nina viumbe wengine ambao ni wakubwa zaidi, ambao wana uwezo wa kuwakusanya hao malaika unaowaona wakubwa, wakawakusanya mfano wa tonge la ubwabwa na kuwaangamiza. Hawa malaika wanaobeba kiti cha enzi cha Mungu kwa Wakristo wanaoita makerubi. Wakristo wanaamini Mungu huketi juu ya makerubi. Soma vizuri.